Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kutokana na maelezo ambayo uliyoyauliza kwa kutaka kujua, jana Simba kashinda, Yanga jana kashinda. Swali lako linajengeka kusema kwamba hii ina maana gani? Maana yake ni kutafuta ushindi, na ndio huo walioupata, isipokuwa huo ushindi ndio unaompelekea mtu kuwa bingwa. Sasa bingwa hajaweza kupatikana, isipokuwa atapatikana sasa pale Simba na Yanga watakapocheza. Lakini hii yote ni mbio tu za kutafuta ubingwa. Kwa hiyo Simba bado anautafuta ubingwa na ndio maana akashinda, na Yanga anautafuta ubingwa na ndio maana akashinda.
Tulikuja tukazungumza hapa, ukasema ya kwamba tutaona kitakachomkuta Dodoma Jiji na tumeshuhudia goli 5. Pengine hizi ni salamu kuelekea katika mchezo wa tarehe 25 ikiwa zimesalia siku mbili kuelekea kwenye mchezo wenyewe.
Huo ni uhakika. Huo ni uhakika, nia tunayo, sababu tunayo, na uwezo wa kufanya hayo tunayoyahitaji dhidi ya Simba tunao. Na Simba wakae vizuri, kichapo kipo, watapigwa, isipokuwa katika juhudi zao kukaa kwao kimya.
Na tumeona jana msemaji ameposti the end. Maana ya the end ni imeisha.
Nini kilichokuisha anachokusudia? The end, sawa, imeisha. Nini?
Wamemaliza mechi zao.
Hawajamaliza. Hakuna mtu ambaye unaweza ukasema kwamba mechi zao zimekwisha, kwa sababu waliosajili ni timu 30. Na wewe unatakiwa ucheze michezo 30. Kama umecheza michezo 29 utasemaje imekwisha? Utakuwa umechekesha na utawachekesha hata watoto. Hayo ni maneno yao, lakini mechi bado hazijesha.
Pengine kusema the end, mechi imemalizika na kuaminisha watu kwamba wamemaliza kibarua. Pengine unaweza kuwa ni mtego kuelekea katika mchezo wa tarehe 25, na kama ni mtego, je, Yanga mmelitambua hilo na mmejiandaa vipi kuhakikisha kuwa mnalikabili hilo?
Kwa kusema mechi imemalizika, hata na Yanga jana wanayo haki ya kusema mechi imemalizika kwa sababu tayari tumemaliza. Lakini mechi ya Simba na Yanga ndo tunayoizungumzia. Hata kuanza bado tutasemaje imemalizika? Isipokuwa wajiandae na sisi tunajiandaa. Wamekaa kimya kwa muda mrefu na wapenzi wao walikuwa wanasema hatupeleki timu uwanjani. Hayo tumeyasikia, lakini tunachosema ni hivi, kama watakuwa hawapeleki timu tutaona tarehe 25. Lakini hii haitufanyi sisi tuache kukaa katika mkao wa kula kwa kungojea mechi ya tarehe 25 eti kwa ukimya wao. Hilo swala litakuwa halipo. Wacha wanyamaze, wacha wawe mabubu, wasitukize kuja uwanjani, na ndo lengo lao. Wakifika watapigwa tu. Watakavyokuja ndivyo watakavyoondoka.
Wazee mnatajwa sana kila ifikapo dabi ya Kariakoo, kwa maana ya kwamba tunazungumzia mambo ya kamati. Mmejiandaa vipi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mna pay part yenu vizuri ninyi kama wazee wa Young Africans, na yapi maandalizi kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 25 dhidi ya wapinzani wenu Simba Sports Club, ikiwa ndio mchezo wa maamuzi?
Maandalizi yetu ushindi. Tunajiandaa kwa kushinda, si vinginevyo. Basi, na tuna uhakika tutashinda kwa sababu tunajua tunachokiandaa.
Kuna zile imani za Simba na Yanga. Watu wanapokutazama hivi sasa wanaona ni mzee wa Young Africans kama ambavyo tumekutambulisha na ni mjumbe wa baraza la wazee la Young Africans. Mmejiandaa vipi upande wa pili? Tunafahamu Simba na Yanga mechi zinachezwa nje na ndani.
Unapopigana vita ujue kuchimba maandaki
Una maana gani kusema hivyo?
upate kujificha ili adui asikuone. Sasa kama itakuwa maandaki unayaeleza ambayo unayotegemea kujificha, huoni kama ndo unamwambia adui akujue kwamba wewe yuko hapo, akufate, akuue karibu. Sasa sisi tunachosema tunajiandaa. Namna gani tunavyojiandaa? Tunajua sisi matokeo ya maandalizi yetu yataonekana tarehe 25.
Kwa ninyi kama wazee mmeshamaliza kila kitu.
Huo ni ukweli. Sisi tumeshamaliza.
Na vijana leo wanarudi kutoka Unguja. Itabidi twende tukawaone vijana hao, tuwaweke, tuwajenge kisaikolojia, waingie uwanjani wakacheze mpira, wasiwe na wasiwasi, wazee wao tuko nyuma yao kwa lolote lile.
Wazee
Tuko nyuma ya wachezaji wetu kivyo vyote katika kutafuta ushindi. Hakuna matatizo na tutashinda.
Wengine wanasema kazi inayofanywa na wazee Young Africans hawaioni kwa macho ya kawaida.
Inawezekana kwamba unajua kawaida ya maneno huwa hayaonekani bali yanasikika. Hata hiyo saikolojia tuliyosema tutawapa, maana yake tutawapa maneno. Hayo maneno wewe huwezi ukayaona bali utayasikia kama ukiwepo. Kwa hiyo na wao hao waliosema hivyo kwamba kazi ya wazee haionekani bali ni maneno, ni kweli. Si yeye kazi yetu ni maneno, kwa sababu sisi kama wazee kazi yetu kubwa ni ushauri, kuushauri uongozi, kuwashauri wachezaji, kusimamia mila na desturi za Yanga Africans. Tunazisimamia na tunazipigania na tunaziendeleza. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yetu, na katika hayo yote, katika kusimamia zaidi sana inakuwa maneno, na maneno haya kama nilivyokuambia hayaonekani maneno.
Na naamini ya kwamba Simba wataleta timu licha ya maneno mengi kusema kwamba mechi ya mwisho, mechi ya mwisho, na msemaji amesema the end, kwamba imemalizika. Naamini ni kama mnawaona wapinzani wenu wakileta timu mnamo tarehe 25.
Sisi hilo tunalijua kwamba wao wataleta, kutokuleta itakuwa matokeo. Nadhani hata tarehe 8 walitoa tamko kabisa kwamba hatutokuja uwanjani, na waliandika barua kupeleka bodi ya ligi. Kwa kuwa ile barua ilikuwa bodi ya ligi haikuja kwetu, sisi tulijua kwamba wao watakuja uwanjani, na kama watakuja uwanjani, ndio maana na sababu ilitupelekea sisi tufike uwanjani tukawangoje wao waje. Walipokosa kuja, basi tukachukua tukarudi. Tukaona kwamba ndio maana tukaanza kutafuta sababu ya mechi ile kwa nini isichezwe.
Uko juu ya alama moja dhidi ya kinara ambaye unaingia na advantage ya kutaka hata sare ili utawaze kuwa bingwa wa msimu wa mwaka 2024 2025. Ninyi kama Young Africans mnakwenda kukutana na mtani wenu ikiwa anahitaji kuondoa uteja dhidi yenu. Mnakiona kikombe kwenye viunga vya kijani na njano msimu huu ikiwa wao wanalihitaji kwa udi na uvumba.
Hakuna mwaka wasiohitaji. Hakuna mwaka wasiohitaji kombe kwenda Msimbazi, lakini wanashindwa kulipata kombe kutokana na uwezo wao mdogo. Yanga tuna uwezo mkubwa, tunajiamini. Yanga tuna wachezaji wazuri, Yanga tuna timu mzuri, Yanga tuna viongozi wazuri wenye uweledi, Yanga wazee tupo. Kwa hiyo ndio maana na sababu inatupelekea kupata hayo makombe, na nakuthibitishia hata hili tunachukua Yanga.
Hata ili
Tunachukua Yanga, na mimi nakwambia leo siku ya Jumatatu, njoo tarehe 25 baada ya mpira, iwe usiku au kesho yake baada ya tarehe 25.
Unaziona ngapi sasa siku ya tarehe 25?
Siku ya 25 kusudio kama sio 9 8. Sasa kama tutapata moja matokeo, lakini kama sio 9 8.
Lakini kusudio, rudia kauli yako kidogo kwa sababu
Narudia tena, kusudio, dhamira na nia tuliyoiweka kuwafunga Simba kama sio 9 8, na kama tutapata goli moja hayo matokeo, lakini sio kusudio letu tupate goli moja,
Kwa hiyo mmedhamiria si kuchukua ubingwa tu bali kwenda kuisambaratisha kabisa Simba Sports.
na uwezo huo
Na uwezo huo?
tunao wa kuwasambaratisha. Hakuna timu itakayotuweka sisi pale
Kwa hiyo wananchi waje kifua mbele ya kuamini kwamba kikombe kinakwenda katika viunga vya Jangwani.
tena. Tujaze uwanja wa Taifa kwenda kupokea kikombe chetu na kufanya sherehe. Mara ya kwanza nilisema kwamba ilikuwa mechi gani ile, nikasema Simba, nilisema kwamba kama atafungwa na wale Waarabu kule Unguja, nitanunua kitoga. Kitoga maana yake ni samaki huyo mzuri tu, nitanunua na mchele wenye kuchomoka. Leo na tena nawaambia wanayanga na wale wanaonisikiliza, baada ya kuchukua kikombe hicho Yanga Afrika Sasa sinunui tena kitoga mara hii, kuku.
Unachukua nini? Kuku.
Naenda kuchukua kuku, atatengenezwa na biliani, tena sio ya hii pasholi. Tunachukua biliani na mchele mpya kabisa wa mwaka huu uliochomoka, na kuku wetu tutatafuna hapa.
Uliochomoka.
Hakuna matatizo yoyote, na uwezo huo upo.
Djigui Diarra, watu jana wamekwenda mbali na kusema ya kwamba ni kama amesalimu amri hivi, kwa sababu jana hakuwa ni miongoni kati ya wachezaji ambao walicheza, na tunashuhudia ya kwamba anawania tuzo ya golikipa bora ikiwa yuko nyuma kwa clean sheet dhidi ya Musa Pimpin Kamara.
Kusaliti, kufanya nini umesema? Nani amri umesema? Hebu rudia.
Ni kama amesalimu amri.
Kusalimu amri. Kusalimu amri hawezi kusalimu isipokuwa yule alipumzika katika hilo, na ndo maana akawa amekaa pale. Kufanya kazi ni lazima uwe unapumzika. Sasa tuna wasiwasi gani? Mpira ule tuliangalia tukaona kwamba yule mtoto
Mzize Clement. Mzize! Attention please.